Yesu Kristo. Kristo. Na mimi kwa namna pekee nikiwa ndio mhusika mwenyewe wa misa hii ya shukrani, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya siku hii ya leo ambapo tumepata kuyashuhudia makuu yake, lakini hasa kwa zawadi ya wito na kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre. Kama alivyosema mhubiri wetu, ni kwa neema na wala si kwa mastahili yangu mwenyewe. Basi yeye mwenyewe imempendeza na katenda hayo ambayo yametukia, ndiyo upadrisho wenyewe. Kumbe namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Niwashukuru wazazi wangu ambao wako hapa na leo hii bado wanaendelea kunisindikiza. Kwanza kabisa kwa malezi yao ambayo haya ambayo tunayoona yamekamilika, yamefikia hapa yalipo, basi kitalu chake kilianzia kwao. Wao ndio walioanza kuilea mbegu hii, na basi hata leo hii tunapoona imefikia hapa ilipo, basi nyuma yao ni kazi ya mikono yao. Tuwashangilie kwa makofi mengi. Lakini pia ndugu zangu ambao na leo pia wameandamana nami ninaposherekea fanya misa hii ya shukurani, nilikuwa kati yao wakinifundisha, wakinilea, wakiniongoza kuhakikisha kwamba ninakuwa kama mwanadamu, lakini pia naweza kujongea altare ya Bwana. Niseme asanteni sana. Lakini pia kuna jamaa zangu, rafiki ambao pia wameambatana nami katika sherehe hii. Wapo ambao ni wanadarasa wenzangu na wengine wako huku kama mapadri na wengine wako miongoni mwetu. Ningeomba wasimame basi tuwaone wanadarasa wakiongozwa na Paulo mwenyewe. Basi asanteni sana. Nimshukuru kwa namna pekee Baba Paroko pamoja na jumuiya nzima ya mapadri ambao wanafanya kazi katika parokia hii, Padri Gabriel Manyika na Padri Atanas Kienzi. Kwanza kabisa kwa maongozi yao, na kwa namna ya pekee baba huyu ndiye ambaye alianza kunilea kama mseminari mdogo, na hata kwa kipindi cha miaka hii 10 ya malezi yangu, basi nimekuwa katika mikono yake akiendelea kunifunda, akiendelea kunipika kuhakikisha kwamba nakuwa tayari kwa utume ambao Mwenyezi Mungu ametuitia. Baba Paroko, asante sana. Niwashukuru pia kwa namna pekee kamati tendaji, ikiwa ni pamoja na vyama mbalimbali vya kitume, Mtoto Mtakatifu, kwaya, WAWATA, VIWAWA, ambao kwa kweli mmepambana kuhakikisha kwamba sherehe hii inafana, mnaiandaa vizuri kiroho na kimwili, kama ambavyo wote tumeshuhudia leo hii, imekuwa ni shangwe na shangwera. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru waamini wote ambao tangu nilipoanza safari hii mmekuwa mkinishuhudia nikija hapa nikipanda na nguo za kawaida, nikaja nikaanza kuvaa kanzu. Basi safari hii yote ninyi mmekuwa ni mashuhuda, na katika safari hii basi ninyi ndio ambao mmenipeleka na kuniongoza, mmenisindikiza kwa sala zenu, kwa matashi yenu mema, kwa michango yenu ya hali na mali. Basi yeye Mungu Mwenyezi awakirimie pale mlipotoa, akapate kuwazidisha maradufu na kuwabariki zaidi na zaidi. Niwashukuru Wakarmeliti wenzangu, mapadri ambao wameongozana nami leo hii, wakiongozwa na baba mkuu wa shirika Padre Elius Malale pamoja na wanautawa watatu, ambao nanyi pia mkaona kijana huyu asiende peke yake, basi aungwe mkono na timu nzima ya wanashirika la Ndugu la Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Kumbe basi hapa ndio ipuli yetu, ndiko hapa ambapo nimelelewa, ndipo hapa ambapo nimekulia. Basi karibuni sana na Mungu azidi kuwabariki katika shughuli zenu za kiutume ambazo mnazifanya. Asanteni sana. Lakini pia kwa namna pekee nipende kumshukuru Baba Anthony Katoba, mhubiri wetu wa leo, kwa nasaha zako, kwa mawaidha yako na kwa ushauri wako. Ndio hiyo basi kifurushi ambacho umenibebesha napoanza safari yangu ya upadri, maisha ya upadri, basi nikumbuke kuchota, nikumbuke kubeba hayo ambayo umenifundisha nami nikapate kuyaishi kwa maisha yangu. Asante sana Baba Katoba. Niwashukuru pia mapadri wote ambao mko leo hapa basi kushiriki furaha yangu, kuungana pamoja nami ninapoadhimisha misa hii ya shukrani, na wengine basi ni walezi wangu. Kwa namna pekee niwashukuru sana na Mungu awabariki sana katika kazi zenu za kitume. Na mwisho mwishoni niwashukuru nyote ambao kwa namna pekee safari hii haikuwa rahisi, lakini yote yanawezekana mbele za Mwenyezi Mungu, hasa mnapopiga magoti na kutuombea kwa majitoleo yenu, kwa michango yenu ya hali na mali ambayo basi imebeba sala yenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki na kuwakadimia katika yote ambayo mnayaomba katika maisha yenu. Na mwisho mwishoni basi niwaahidi tu kwamba sina chochote cha kuwalipa, ila kama kuhani ambaye kazi yake ni kutolea sadaka ya misa takatifu, basi nami niseme kwamba nitawakumbuka katika sala zangu katika misa takatifu. Basi tutakuwa pamoja kiroho nikiwaombea, nanyi mniombee katika safari yangu hii mpya ambayo naenda kuianza. Niseme asante, asante, asante sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.